Kutoka Iringa, hawa ni wekundu wa mashine tatu, si mara moja wala mara mbili. Mtazamaji wa Ayoma Media unawashuhudia hawa wakiwa hapa Benjamin Mkapa. Ni utaratibu wao, ni kawaida yao wao kuifuata Simba popote pale ilipo, na leo ni kwenda kushuhudia Simba dhidi ya Ahly katika michuano mikubwa ya African Football League. Karibu tuzungumze nao, watuambie namna ambavyo wanajisikia furaha siku ya leo kuwa kwenye historia hii, lakini timu yao inakwenda kukabiliana na Al Ahly ya kule nchini Misri. Karibu jamani, ndugu zangu, mambo vipi? Mambo yanaendaje?
Safi safi kabisa, salama kabisa.
Za siku nyingi
Ndio, Mungu ametujalia tumeweza kufika katika uwanja wa Mkapa kama ilivyo kawaida yetu sisi.
pitwi na jambo.
Yani sisi hatupitwi na jambo, yani Simba popote itakapokuwa. Sasa hivi mpango tulioupanga ni kwenda mpaka nje zaidi kupeleka wawakilishi. Kwa hiyo kwa leo tumekuja na kifurushi, na kifurushi chetu ni cha kuhakikisha tunamuondoa, yani kumuondoa Al Ahly kwa namna yeyote, iwe kwa ardhi, mabomu ya ardhi, ya anga, lakini pia ya majini, kuhakikisha kila kitu kinakaa vizuri. Kwa hiyo tumekuja na silaha zote. Yeah.
Wahehe wanasemaje kuhusiana na haya mashindano na Simba dhidi ya Ahly?
Kimsingi, yani stori iliyopo kubwa zaidi katika mkoa wa Iringa unaweza ukaangalia ni kwa namna moja ama nyingine, Wahehe wanakwambia sasa Simba tumejipata kwenye uhalisia. Tumejipata kwenye uhalisia kwa maana ya kwamba tumekutana na kwanza mashindano haya yaliyo bora, lakini jambo kubwa zaidi tunakutana na bingwa sahihi na bingwa ambaye kweli ni kiwango chetu, na sisi tukimuondoa bingwa huyu manake tutakuwa tumeonyesha njia sahihi ya kwenda sasa kuwania ubingwa wa Champions League na hii African Football League. Kwa hiyo kimsingi naweza nikawaambia Watanzania kwamba sisi kama Wanairinga, watoto wa Mkwawa, tumefika hapa uwanja wa Mkapa kuhakikisha kila kitu kinaenda vizuri. Huwa nawaambia tu sisi tukifika jambo letu hatujawahi kuondoka na simanzi wala aibu. Kwa hiyo sisi huwa tunawaambia kwa sababu gani?
Nini? Yaani hivi hivi
Moja, tunatoka tumeaga, yani mizimu ikishakuwa imeongea kwamba leo anatakiwa kufa mtu 7 au 8, lazima iwe awe Al Ahly, awe Wydad, awe nani. Kwa hiyo cha kuambia ni kwamba leo kuna tukio litatokea kubwa, na nishawahi kusema hapo nyuma kuna mtu akapigwa hapa goli 7. Watu Horoya alipigwa hapa goli 7, na leo nawaambia kuna tukio litatokea kubwa sana na litashangaza dunia, na hapo ndo itaonyesha kwamba Simba ndo klabu kubwa na ndo klabu bora barani Afrika na Tanzania. Hakuna klabu yoyote ya kuipita Simba ndani ya Tanzania ina East Africa and the middle.
mmeingia kwenye historia ya kuwa timu ya kwanza kushiriki michuano hii, lakini pia mashabiki mmekuja na tiketi zote ziko sold out. Nyie kama mashabiki, jukumu lenu ni moja tu.
Jukumu letu ni moja, tunacha kuambia Watanzania wote ambao nadhani watakuwa wanaangazia kupitia Ayoma Media. Kimsingi cha kuweza kuwaeleza kwamba chukua tiketi yako kama uko nyumbani, ni muda wa kuwahi, usichelewe. Na leo hii niseme tu hatutokaa, ni kuonyesha hii ni kwamba ni UEFA, ni sawa. Yani mechi ya leo hadhi yake ni UEFA. Ni hadhi ya UEFA. Ya, hapa leo tutakutana na Infantino, tutakutana na Arsene Wenger, watakuwepo hapa ndani ya nyumba, na wote wale mabingwa wa soka duniani wote watakuwa ndani ya nyumba. Kwa hiyo cha kuwaeleza Watanzania wote ni kwamba leo wanatakiwa kuja kushuhudia mtanange huu wa kuvutia, na hakuna mashindano makubwa barani Afrika. Haya yanafanana na UEFA tu, huwezi kusema mashindano ya aina yoyote yale duniani isipokuwa haya yaliyoanzishwa na chama cha soka barani Afrika. Leo tunakuja kuzindua Tanzania. Na mimi niwaambie tu, napenyeza tu kwa watani. Watani wanatakiwa kutulia. Hii ngoma hawaiwezi. Sisi yani hii haiwahusu, lakini pia hawaiwezi kwa sababu leo hii Simba ukimwangalia leo hii mechi hii inaangaliwa na dunia yote. Na ndo mashindano yenye thamani kutoka UEFA ndo yanakuja haya hapa. Kwa hiyo cha kuweza kuambia kwamba wawe na utulivu, watuachie ngoma tuicheze vizuri. Lakini la kumalizia niseme tu kwamba Iringa tumekuja na kitu kitakuwa zawadi kwa wanasimba wote wa Tanzania na duniani kote.
Gani tena?
Yaani leo hii cha kuambia kwamba tumekuja na zawadi, na zawadi yenyewe tumekuja na ushindi.
Goli ngapi hamna?
Mkwawa ametuelekeza kwamba leo hii katika uwanja huu Kuna matukio yatatokea mazuri ya kumpendeza mwana Simba na sio wengine. Kwa hiyo cha kusema, tukisema hivyo ina maana kwamba mizimu ya Mkwawa imesema leo tutapata ushindi mnono. Hiyo haibishi. Yaani wewe kama unanibishia mimi nitatoka, gari yetu iko pale Wekundu wa Mashine Tatu. Njoo nitakupa hela.
Namna ngapi?
Yeah?
Namna leo goli ngapi?
Hamna zinazosomeka na hizo mimi nasema tu. Hamna hizo, ingawa ni mambo hayo, ni mambo ya kamati. Mambo ya kamati ni za ndani. Hizo ni tatu. Zinasomeka 3-1. Umenielewa? 3-1-2. Yaani shika majibu yangu 3-1-2. Wakufunga atafunga Baleke. Umenielewa? Atafunga Kibu. Umenielewa? Na beki mmoja. Hiyo asomeki ni beki gani? Na huyo hawajamsomea kwenye ramani. Nakwambia mimi mtu wa Iringa na nakwambia yasipotokea hayo njoo kwenye gari pale. Nitakupa zawadi.
Sawa kaka, karibu na wewe tumalizie jambo. Vipi?
Asante. Poa.
Mambo.
Poa.
Kwa nani?
Mimi naitwa Kasimu Omari, ni msemaji wa tawi la mashine Wekundu wa Mashine Tatu Iringa.
Msemaji utatuambia nini? Msemaji la CAF Ahmed Ali ameshafanya yake wiki yote hii, hamasa, tiketi zimeisha. Kutoka Iringa Mashine Tatu, mnatuambiaje?
Na sisi ndio maana tumemfuata msemaji wa CAF. Sisi tumetoka Iringa, tumekuja hapa na gari kama gari 4 hivi ambazo zote hizo zimetoka Iringa kwa ajili ya kuja kuipa support timu yetu. Kwa hiyo ushindi leo upo, wana Simba watulie, waliokuwepo mbali waanze kusogea taifa hapa, waingie ndani tupate burudani.
Burudani itakuwepo?
Burudani kawaida. Burudani kwa Simba kawaida. Yaani hata tukicheza pira kokoto sisi tunaangalia ushindi.
Hata liwe pira kokoto.
Hata pira kokoto sisi tunaangalia ushindi. Unajua siku zote tunasema unakula biliani baada ya kufurahi na kitu. Wewe huwezi ukasema kwamba umecheza pira kokoto umeshinda alafu ndo unakula biliani. Hatuanzi na biliani alafu tunakuja na pira kokoto. Tunapiga pira kokoto, tunashinda, tunaenda kula biliani. Na leo ni Ijumaa.
Dhamira
Leo ni Ijumaa leo.
Biliani ni hapa ndani.
Biliani leo ninaliwa humu ndani taifa. Kila kitu ndani. Kila kitu.
Simba mmejiandaa.
Wana Simba kwa kweli sisi ni wajukuu wa Mkwawa. Tumejiandaa vizuri. Yaani mizimu ishatuambia kama mwenyekiti alivyotangulia 3-1. 1. Baleke, Kibu Denis na beki mmoja. Huyo beki mmoja hajasoma kwenye ramani.
Kama watu wa mkoa mnatembelea humo humo Baleke, Kibu.
Yaani ndio utapoona yani humo humo.
Magoli hayo umeambiwa.
Yaani hayo ndo magoli.
Pitisho hiyo.
Yaani tunasema tiki.
Watani mnawaambiaje? Mnawakaribisha?
Watani haiwahusu. Haiwahusu.
Pia haiwahusu.
Bado sana. Hii kwa mara ya kwanza Tanzania inafanyika. Klabu inayozindua Simba Sports Club. Uwanja unaochezewa Benjamin Mkapa. Hiyo wao haiwahusu. Watu waache na shughuli yetu. Watu waache.
Kuingiliwa.
Hatutaki kuona njano njano humo ndani. Tunataka ni nyekundu na nyeupe. Full stop. Kama yeye ataingia atavaa nyekundu na nyeupe anakaribishwa. Ila akiingia na makando kando yao hayo magame, ma brick game hatuyahitaji humo ndani.
Shukrani sana.
Asante sana.